Twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Alafu Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na kuendelea. Alafu tutamalizia Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Alafu tutasoma Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15. Baada ya hapo tutaongea kidogo, tutaenda nyumbani. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa bwana wako atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa nabii walikuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana aliyenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Mstari wa 7. Basi watu 50 wa wale wana wa nabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, nao wawili wakasimama karibu ya Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata neno, utalipata, la hukuniona hutalipata. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope sababu hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15. Anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nizungumze na wewe muda huu maneno machache sana. Tumeona tulipoanza kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza na kuendelea. Haleluya. Tunaishi kwenye dunia ambayo tunawahitaji watu. Na maisha ya hapa duniani hauwezi kuishi maisha peke yako. Hauwezi kuishi katika hali ambayo hauhitaji watu. Kwenye kila hatua ya mafanikio, kwenye kila hatua ya safari ya hapa duniani, tunaishi tukiwa tumezungukwa na watu. Na watu ambao wanatuzunguka wana mchango mkubwa sana katika maisha yetu. Na watu hawa tunawategemea watoe ushauri, watuelekeze, watufundishe, watuonye, na wakati mwingine watangulie kutengeneza mazingira mazuri ya sisi ambao tunakuwa, ili tuweze kufika kule ambako Mungu amekusudia. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako unahitaji watu. Mgeukie jirani yako. Mwambie kwenye maisha yako unawahitaji watu. Mwambie kwa sauti, kwenye maisha yako unawahitaji watu. Hauwezi kukwepa. Watu hawa tunakutana nao maofisini, watu hawa tunakutana nao kwenye biashara, watu hawa tunakutana nao kwenye maisha ya familia. Haleluya. Haleluya. Huwezi kuwakwepa hawa watu. Tunaona habari ya Eliya na Elisha. Wakati wa Elisha umefika, twende pale Mambo ya Nyakati wa kwanza tuangalie. No, Wafalme wa kwanza ile sura ya pili. Wakati wa Eliya umefika, Bwana anataka kumuondoa Eliya kwenye maisha ya Elisha. Haleluya. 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 Nataka tuende kwa makini sana kwa sababu nikikuacha hutanielewa. Umefika wakati ambao Mungu anataka kumuondoa Eliya kwenye maisha ya Elisha. Maana nyingine Mungu anataka kumpromote, anataka kumuinua Elisha ili achukue hatua ya Eliya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa kwa sababu Bwana ameniita Betheli. Wanazungumza habari hii wakiwa Gilgali. Na ukisoma Biblia, Gilgali inatajwa katika maeneo makubwa matatu. Sina muda wa kuelezea. Lakini Biblia inasema wakiwa Gilgali.
Wamekaa na wanaanza kuongea mtu na bosi wake. Anamwambia Elisha, nisubiri hapa, nisubiri hapa kwa sababu Bwana ameniita Betheli. Na Betheli kwenye Biblia tunaona ndipo ambapo Israel, Yakobo alikutana na Bwana, na ndipo walipomjengea Bwana madhabahu. Eliya anamwambia Elisha, nisubiri hapa kwa sababu Bwana ameniita niende Betheli. Elisha kwa sababu anajua anachokihitaji, kwa sababu Elisha anatambua anachokihitaji kutoka kwa Eliya. Elisha anamwambia Eliya, kama Bwana aishivyo sitakuacha. Wanaondoka wote wawili, wanaanza safari ya kwenda Betheli. Biblia inasema wakiwa wamefika Betheli, wanakutana na kundi la watu wanaitwa wana wa manabii. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako wana wa manabii. Mwambie wana wa manabii. Na hawa wana wa manabii katika namna moja ama nyingine kwenye maisha huwezi kuwakwepa. Hawa wana wa manabii wanafika, wanamfuata Elisha, wanamwambia Elisha, unajua bwana wako anaondoka kuanzia leo, hata kuwa sehemu ya maisha yako. Maana yake wanamwambia kwa kumdhihaki. Labda yawezekana alikuwa anajivunia, labda yawezekana kuna jinsi ambavyo Elisha alikuwa ananufaika katika maisha ya Eliya. Hello? Wanaanza kumdhihaki, wanaambia bwana wako sasa anaondolewa katika maisha yako. Jambo moja Elisha anawaambia ninajua, ila kaa kimya. Fanyaje? Fanyaje? Kaa kimya. Na ndicho ambacho nataka leo uwaambie watu katika maisha yako. Wako watu katika maisha yako ambao kazi yao ni kukuvunja moyo. Kazi yao ni kukuonyesha ile jambo ambalo umeanza kulifanya kwamba halitafanikiwa. Ile safari ambayo umeianza kwamba haitafika mwisho, kwamba ile biashara ambayo umeianza kwamba haitazaa matunda, yale mahusiano ulionayo hayatafikia mwisho na wala hautaolewa. Hello? Nimekwambia kwenye maisha tunawahitaji watu, lakini ni lazima tuwe makini sana na hawa watu ambao tunaishi nao, aidha kwenye eneo la kazi, aidha kwenye biashara, aidha kwenye ndoa, aidha kwenye mahusiano, aidha kwenye masomo. Lazima Bwana akupe jicho la Elisha. Wanamfuata, wanamwambia, Bwana ametuambia kwamba unajua bwana wako leo huyu anakuacha. Na hawa Biblia inawataja kama wana wa manabii. Wana wa manabii. Hawa ni watoto wa manabii, na maana inawezekana na wao wana uwezo wa kuona, wa kuonyeshwa kile ambacho Eliya tayari Mungu amesema nao. Hawa wakiwa Betheli tayari wameshakiona, wakiwa Betheli tayari wameshafahamishwa, wakiwa Betheli tayari wametambua kwamba Bwana anamtwaa Eliya kwa gari la moto. Wanafuata Elisha, anamwambia, rafiki yangu umeisha. Na wako watu ambao wanasema na maisha yako, wako watu ambao wanasema na utumishi wako, wako watu wanasema na masomo yako, watu wako wanasema na hatima yako, ambao wanasema maneno ya kukuvunja moyo, kukuonyesha kwamba wewe hautafanikiwa.
Na wengine ni watu wa karibu kabisa, na wengine ni watu ambao ulitegemea wakutie moyo, ni watu wengine ambao ulitegemea wakwambie pambana, usivunjike moyo, songa mbele, usivunjike moyo, jitie nguvu, usivunjike moyo. Ulitegemea watu wa jinsi hiyo waje wawe pamoja na wewe, lakini leo hawa watu wanakuvunja moyo, wanakuzihaki, wanakuzomea, wanakuonyesha kwamba unachokifanya hakitafanikiwa. Na mara nyingi tumewapa nafasi. Mara nyingi tumeona kwamba wao ndio wameshika hatima zetu. Mara nyingi tumeona kwamba hawa ndio miungu watu. Na mara nyingi tumeona kwamba pasipo wao hakuna jambo ambalo linaweza kufanikiwa katika maisha yako. Sikiliza, yuko Mungu aliyekuumba. Haleluya. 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 Elisha anatambua kwamba wewe Bwana uliyemleta Eliya katika maisha yangu hataondoka pasipo mimi kujua, hataondoka pasipo mimi kushuhudia. Elisha anakataa taarifa za wana wa manabii. Wanatoka Betheli wanakwenda mji mwingine. Sikiliza. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kwa maana Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Eliya anamwambia Elisha, rafiki yangu, tumetoka Gilgali, tumefika Betheli, na Betheli hapa ndiko Bwana alipojidhihirisha kwa wana wa Israeli. Betheli ndiko ambako wana wa Israeli walijenga madhabahu kwa sababu waliamini Bwana anaishi mahali pale. Haleluya! Haleluya! Yawezekana Bwana amekutoa katika giza, amekutoa kulala chini akakuweka kitandani, amekutoa katika mshahara wa 20,000 akakupa wa 200,000, amekutoa kwenye sehemu ambayo haukuwa na heshima ukafika sehemu ambayo unajulikana. Halo, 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 halo. Alafu anatokea mtu mwingine anakuambia hapa ndiyo mwisho wako, kaa hapa hapa, mimi ninaondoka. Elisha anamwambia Eliya, ninamjua Mungu wako, ninamjua Mungu wangu. Mungu uliye naye unayemtumikia ndiye Mungu huyo huyo, mimi sikuachi, maana ninatambua baraka zako zimeungamanishwa na baraka zangu zimeungamanishwa na wewe. Sitakuacha. Utakapoenda na mimi nitaenda, utakapokanyaga na mimi nitakanyaga. Wanaondoka wote, wanaenda hadi Yeriko. Wanafika Yeriko, wanakutana tena na wana wa manabii. Wewe nikwambie, watu ambao wanakatia tamaa, ile ni roho kamili. Ile ni roho kamili, ni pepo kamili ambalo linafuatilia hatima ya maisha yako. Jiulize, hawa wa Betheli wametambua kwamba Eliya anaondoka, wanamwambia Elisha, kaa hapa, bwana wako anaondoka. Wanaenda Yeriko, wanakutana na wana wa manabii wengine, nao wanamwambia habari ile ile. Kwenye maisha usikubali kuvunjika moyo. Usikubali kuvunjika moyo. Hata kama ni mwalimu amekwambia kwamba wewe utaishia VETA, mwambie asante. Lakini mimi najua nilichokibeba. Mimi najua ndoto nilionayo. Mimi najua maono nilionayo. Mimi najua kile ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yangu. Hata kama rafiki zako wanakwambia wewe au utaishia hapo, mwambie asante. Lakini mimi najua ninang'ang'ania, ninakaza mwendo, Sivunjiki moyo, sirudi nyuma, ninasonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anamfuata Eliya. Wanatoka Betheli wanakwenda wapi? Yeriko. Na wanapomwambia taarifa zile, yeye jibu lake ni moja, ninajua, kaa kimya. Haleluya, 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 haleluya. Asubuhi ya leo ninayo furaha kuambia yale mapepo, zile nguvu za giza, wale wachawi, waganga na kila mmoja ambaye anafuatilia maisha yako, ambaye anafuatilia hatima yako, ambaye anafuatilia ndoto yako, mwambie kaa kimya, huna nafasi. Ninajua hatima ya maisha yangu, ninamjua Mungu aliyeniita, ninamjua Bwana aliyoweka utumishi katika maisha yangu. Kuanzia leo hana nafasi. Kila kelele, kila kelele ambayo inazungumza katika akili yako iambie kaa kimya, ninajua hatima, ninajua hatima yangu, ninajua hatima yangu, ninajua hatima yangu. Yuko Mungu aliyenimuumba. Haleluya. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja alizaliwa akaitwa Yabes. Na alipozaliwa amekutwa anaitwa Yabes. Jina ni kitu ambacho watoto hawachagui. Hilo jina ulishachagua wewe? Si ulikuta unaitwa fulani, si ndio? Hello? Au ni wewe unachagua ukiwa mdogo unaulizwa unataka kuitwa nani? Hapana. Kuna mambo kwenye maisha ambayo tumeyakuta yametokea katika maisha yetu pasipo sisi kuhusika au kufanya maamuzi. Aidha ni ulemavu, umejikuta na ulemavu huo. Aidha ni hali ya umaskini katika familia, umejikuta umezaliwa katika familia maskini ambayo haukuchagua. Aidha ni familia ambayo inaamini ushirikina. Aidha ni familia ambayo watu hawaolewi. Aidha ni familia ambayo wakizao watoto wanakufa. Aidha ni familia ambayo ina albino. Hukuwahi kuchagua kuzaliwa katika familia hiyo. Haleluya. Haleluya. Lakini Yabes amejikuta anaitwa Yabes. Na alipokuwa akienda kucheza watoto wanamuita Yabes, Yabes, Yabes. Siku moja akabidi arudi amuulize mama yake, kwa nini umeniita jina hili? Maana yake hilo jina maana yake ilikuwa ni mbaya. Maana ya Yabes maana yake ni huzuni. Kwa kila akienda kucheza kwa watoto wenzake wanamuita huzuni, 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 huzuni. Wanamtenga kwa sababu ya jina ambalo amepewa. Na matokeo yake likamtengeneza akawa muda wote maisha ya Yabes yamejaa huzuni. Siku moja akaenda kumuuliza mama yake, mama, kwa nini uliniita Yabes? Ilitokea nini? Mama akamwambia, unajua wakati wa ujauzito wako nilipitia changamoto nyingi sana. Nilipitia hali ngumu, nilipitia mateso, nilipitia mazomeo, nilipitia kutengwa. Na kwa sababu hiyo ikapelekea nikuite Yabes. Haleluya. Hello. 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 Kwenye maisha kuna hali ambazo umezipitia sio kwa sababu ulitaka, sio kwa sababu ulichagua, sio kwa sababu uliomba, sio kwa sababu yalikuwa maamuzi yako, lakini mazingira, hali zilipelekea Ukajikuta umepita katika hizo hali. Na wakati mwingine kwa akili zako za kibinadamu, kwa ufahamu wako, umetafuta kila jinsi, kila hali, jinsi gani utoke hapo, umeshindwa. Kwa sababu gani? Umejikuta umeingia tu hapo. Umezaliwa kwenye familia ya watoto 9, halafu wewe ndio breadwinner, wewe ndio mwenye kazi peke yako, na familia nzima inakuangalia wewe. Au umezaliwa katika familia ya watoto 10, lakini wewe peke yako ndiyo ambaye haujabahatika kupata kazi. Wewe peke yako ndiyo ambaye haujabahatika kuolewa. Wewe peke yako ndiyo ambaye haujabahatika kupata watoto. Wewe peke yako ndiyo ambaye haujabahatika kujenga nyumba. Wewe peke yako ndiyo ambaye haujabahatika kuwa na maisha mazuri. Umejikuta kila siku moyo wako umeinama, kila siku moyo wako umejaa huzuni, kila siku hauna furaha, kwa sababu umepita kwenye hali ambayo hukuwahi kuichagua. Biblia inasema, ukisoma kitabu Mambo ya Nyakati mstari ule wa 10, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya mstari wa 10, anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Yabesi pamoja na mazomeo, pamoja na kuchekwa, siku moja alipokuwa mtu mzima, akili ilipomrejea akasema, yuko Mungu aliyeniumba. Ni kweli mama ulinibeba katika uchungu. Ni kweli mama ulipata ujauzito wangu katika hali mbaya. Ni kweli mama ulipitia hivyo, lakini yuko Mungu ambaye yeye ndiye ambaye ameshika hatima ya maisha yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko Mungu ambaye ameshika hatima yako. Haijalishi umezaliwa kwenye hali gani, haijalishi umekulia kwenye hali gani, haijalishi hapo ofisini umekuta mazingira gani, haijalishi biashara yako inakumbwa na changamoto gani, lakini nayo habari njema kukwambia, yuko Bwana mfalme wa wafalme, muumba mbingu na nchi, yeye anayesema vyote vilivyomo hapa duniani ni mali yake. Asubuhi ya leo yuko mahali hapa kwenda kuiondoa huzuni katika moyo wako. Yuko mahali hapa kwenda kuondoa mashaka, kwenda kuondoa mateso, kwenda kuondoa vifungo, kama vile Yabesi. Yabesi hakurudi kwa mama yake, hakumlaumu mama yake, hakumlaumu mjomba, wala hakumlaumu baba yake. Na ndivyo mara zote tunapoteza muda mwingi sana. Tunamlaumu baba, tunamlaumu shangazi, tunamlaumu mjomba. Oh, mjomba ni mbinafsi, amesomesha watoto wake, hakunisomesha mimi. Baba ni mbinafsi, alikuwa tu anakula hela zake, hakufanya hivi. Mama ni mbinafsi, alifanya hivi, hakufanya hivi. Tunasahau kwamba yuko Mungu. Yuko. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu. Yabesi pamoja na mazomeo yote, pamoja na kuchekwa kote, pamoja na kutengwa kote, Yabesi aligeuka akamgeukia Bwana, akamwambia, Mungu uliyeniumba, uliyenifahamu, angalia ukaniondolee huzuni hii. Na ndiyo maombi yangu asubuhi ya leo, na ndiyo maombi yangu asubuhi ya leo, kwamba Bwana akaiondoe huzuni katika maisha yako. Bwana akaondoe umaskini katika maisha yako. Bwana akaondoe kila giza katika ufahamu wako. Bwana akaondoe kila kifungo katika maisha yako. Haleluya. Watu tunawapenda, watu Tuko nao, lakini watu hawana hatima ya maisha yetu. Haleluya. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujafanywa tumboni mwa mama yako nalikufahamu, nalikujua, tena nilikuita kwa jina. Mara zote tunasahau Mungu ametutoa wapi. Mara zote tunasahau kwamba Mungu amenifahamu. Mara zote tunasahau uweza wa Mungu. Mara zote tunasahau makusudi ya Mungu. Mara zote tunasahau penzi la Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Anamwambia Yeremia, tazama, kabla ya kuumbwa kwa misingi. Yeremia ile sura ya kwanza, twende pale. Mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nisikilize. Mungu ana makusudi na maisha yako. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi unapita katika hali gani, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi ndugu wanakuonaje, haijalishi vita ngapi zimeinuka pale ofisini, lakini bado Bwana ana makusudi na maisha yako. Haleluya. Anasema Bwana akasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana amekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ameweka neno ndani ya kinywa chako, neno lenye mamlaka, neno lenye uweza. Bwana ameachilia neno ndani ya kinywa chako ambalo ukilitamka linatokea. Mara zote tunapopita katika shida, tunapopita katika nyakati ngumu, mara zote jambo la kwanza tunakimbilia kulia. Machozi hayajawahi kuwa msaada. Machozi hayajawahi kuwa majibu. Machozi ni maji. Kama maji yangekuwa na uwezo, leo hii mlima Kilimanjaro ungekuwa umeyeyuka. Machozi hayawezi kusaidia. Machozi hayawezi kuleta majibu. Asubuhi ya leo nataka utambue neno moja tu, kwamba Bwana amekufanya wewe kuwa nabii wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Nisikie na kuambia, Bwana amekufanya wewe leo kuwa nabii wa maisha yako. Anza kusema, anza kutamka kile ambacho unaamini Bwana ameweka katika maisha yako. Anasema, tazama, nimeweka neno, nimeweka mamlaka ya kung'oa na kupanda. Haleluya! Bwana ameweka mamlaka ya kung'oa nguvu za giza, ya kung'oa pando la adui shetani, ya kung'oa uharibifu katika jina la Yesu. Chukua hatua, chukua hatua leo, anza kung'oa kila pando. Usisubiri mtu mwingine atabiri juu ya maisha yako. Usisubiri mtu mwingine aombe juu ya maisha yako. Usisubiri mtu mwingine apambanie hatima yako. Bwana amekujua, na kwa sababu amekujua amekuita kwa jina, na kwa sababu amekuita kwa jina amekutakasa, amekusafisha. Wewe umesafishwa, umekombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sikia, ile mamlaka ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, ile mamlaka ya neno la Mungu ambalo Kristo aliitumia akiwa hapa duniani, mamlaka hiyo hiyo imeachiwa ndani ya maisha yako. Umeelewa?
Mamlaka hiyo hiyo. Anasema nimeweka uwezo, nimekuweka katika mataifa. Haleluya! Nimekuweka katika biashara kwenda kung'oa kila roho ya umaskini, kwenda kung'oa kila roho ya uharibifu. Nimekuweka katika masomo kwenda kung'oa kila roho ya ujinga. Hello? Soma Yeremia hapa. Mstari wa 11. Tena Bwana likanijia kusema Yeremia mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haleluya. Bwana ameweka uwezo ndani yako wa kwenda kung'oa, wa kwenda kubomoa. Kuna mambo lazima uyabomoe. Hauwezi kujenga katika msingi ambao umejengwa na mtu mwingine. Lazima uende kwa mamlaka na uwezo wa neno la Mungu kwenda kubomoa kila misingi iliyoweka, ikiwa ni misingi ya matambiko, ikiwa ni misingi ya uaguzi, ikiwa ni misingi ya uchawi, ikiwa ni misingi ya ushirikina. Bwana ameweka mamlaka. Unapoingia katika eneo lako la kazi, unapoingia katika eneo lako la biashara, unasema haleluya, Bwana amenileta katika biashara hii, Bwana amenileta katika kazi hii kuja kung'oa katika jina Yesu. Tunang'oa katika jina Yesu, tunaharibu katika jina Yesu, tunasambaratisha katika jina Yesu, maana Bwana amekupanda pale ili mataifa. Unajua mataifa manake ili wale wasiomjua Mungu, wale mataifa wamjue Mungu kwa sababu ya ile mamlaka utakayoiachilia itakayokwenda kung'oa kila uharibifu na kila kilichokuwa kizai kinakwenda kuzaa. Haleluya, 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 haleluya. Yawezekana walisema wewe ni tasa, yawezekana walisema wewe uzai. Katika jina Yesu unakwenda kung'oa kila maneno, unakwenda kuyatoa kila roho ya utasa, unakwenda kuing'oa katika jina Yesu. Unang'oa kila roho ya utasa katika maisha yako. Ni kweli bibi yangu hakuzaa, ni kweli bibi yangu hakuolewa, lakini mimi Bwana amenijua, lakini mimi Bwana ameniita, lakini ni mimi Bwana amenitakasa. Kuanzia leo nitaolewa, kuanzia leo nitazaa, kwa sababu Bwana ameachilia. Haleluya. Sijui una utasa gani? Utasa wa biashara, kila biashara unayoanzisha haifanikiwi. Nakuuliza asubuhi ya leo, utasa wako ni upi? Yawezekana kila biashara ukianzisha inakwamia hapo, haisongi mbele. Kila kazi ukienda hauchukui miezi 6 umefukuzwa. Kila shule ukianza haumalizi. Kila roho za mikosi tunazing'oa asubuhi ya leo, tunazing'oa kila pepo la umaskini, kila pepo la umaskini, kila roho za balaa la mikosi tunazing'oa katika jina la Yesu. Yawezekana wanakuja wachumba lakini hawakamilishi process. Wachumba wanakuja vizuri na wanakuwa na nia na wanaonyesha nia ya kutaka kukuoa, na wengine wanaenda mbali, wanataka hadi wazazi, lakini wakishajitambulisha wanapotea. Haleluya. Haya ni mambo ambayo haukuwahi kuchagua wala hukuwahi kuyataka. Biblia inasema damu ya Yesu Imetukomboa, imetukomboa. Haleluya, imetukomboa asubuhi ya leo. Damu ya Yesu iko mahali hapa kwenda kukukomboa, kwenda kukutoa kwenye kila vifungo, kwenda kukutoa kwenye kila maangamizi, kwenda kukutoa kwenye kila roho za nuksi. Haiwezekani wenzako wanaanzisha biashara wanafanikiwa. Haiwezekani wenzako wanakuja nyuma kazini wanapanda cheo, wanapanda cheo, wanapanda cheo. Wewe umebakia pale pale. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka ya kuharibu kila pando, ya kuharibu kila elimu, ya kuharibu chochote kile. Si wakati wa kulia, si wakati, si wakati wa kulia. Yeremia anamwambia Mungu, angalia mimi ni mtoto mdogo siwezi. Anamwambia wewe sio mtoto mdogo, wewe nimekujua, nina kusudi na maisha yako. Mara nyingi umeangalia uwezo wako wa nje, mara nyingi umeangalia uwezo wako wa elimu, mara nyingi umeangalia uwezo wako wa fedha, mara nyingi umeangalia uwezo wako. Nataka nikwambie, sio kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa Bwana aliyekujua, aliyekuita, aliyekutenga, aliyeweka kusudi katika maisha yako. Haufanikiwi kwa sababu ya uwezo wako. Unafanikiwa kwa sababu unaye Bwana anayefanikisha. Unashinda sababu unaye Bwana aliyeshinda kifo, mauti. Haleluya, haleluya. Mara zote tunaenda hospitali, yale ambayo tunaambiwa na madaktari ndiyo ambayo tunaondoka nayo, lakini tunasahau kwamba yuko Mungu aliyeniumba. Siku ya kwanza alianza kunitengeneza, akatengeneza kidole cha kwanza, cha pili, mkawa mguu mzima, akanitengeneza kichwa, akaweka macho, akaweka pua, wala hakutoa pua akaiweka hapa, aliweka mahali pake sahihi. Huyo tunamsahau. Unaondoka sema, wamesema ugonjwa wangu huu hauna tiba. Unaangalia uwezo wako, unaangalia maneno ya daktari, unasema oh, mimi Yabes, mimi ni huzuni, ninatembea kwa huzuni, ninaishi kwa huzuni, ninakula kwa huzuni, ninasoma kwa huzuni. Yabes akatembea kwa huzuni, akaishi kwa huzuni, akacheza kwa huzuni, akakaa kwa huzuni. Kila alipokuwa alikuwa mtu mwenye huzuni. Lakini siku moja Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Siku moja Yabes alisikia habari za Mungu wa Israeli, alisikia habari za Mungu anayebadilisha, alisikia habari za Mungu anayetenda miujiza. Yabes akasema enough is enough, yatosha, yatosha. Nimekaa kwenye huzuni miaka mingi, nimeishi kwenye huzuni miaka mingi, nimezomewa miaka mingi. Wenzangu wanakuja kazini, wanapandishwa vyeo, nimebakia pale pale, ninaitwa huzuni. Wenzangu wanakuja, wanaongezewa mishahara, nimebakia pale pale. Elimu tunalingana na wengine ninawazidi, lakini nimebakia pale pale kwa sababu nimekubali huzuni, kwa sababu nimeyakubali mazingira, kwa sababu nimeshindwa kutambua yuko Mungu. Yabes siku moja Biblia inasema akageuka akamwambia Bwana, haleluya, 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 haleluya. Nataka asubuhi ya leo Nataka mchana wa leo, kama vile Yabes alivyogeuka akamwambia Bwana, akamwambia Bwana, ukalingane, ukaniondoe katika huzuni hii, ukapanue ngome yangu, ukanibarikie, ukanifanye kuwa mtu mkubwa, maana nimechoka. Kuna mazingira usipoyaambia hayawezi kukuachia. Kuna hali usipoziambia haziwezi kuondoka. Kuna vifungo usipoviambia haviwezi kuachilia. Ile roho ya kupenda kuonewa huruma, ile roho ya kuhurumiwa haiwezi kukuachilia usipoiambia. Kuanzia leo nimetambua mimi ni mzima. Kuanzia leo nimetambua mimi ni mzima. Ile roho ya kupenda kuonewa huruma haiwezi kaondoka. Kila siku utatembea ukiwa unaumwa, ili watu wakuulize unaendeleaje, useme oh, unajua mguu bado unauma, lakini Bwana naamini ameniponya. Hauwezi kusema Bwana amekuponya alafu unakiri udhaifu kwamba bado unauma. Ile roho ya kupenda kuonewa huruma ndivyo ambavyo inatenda kazi. Haleluya, haleluya. Ile roho ya kujitambua ni roho ya Elisha. Wanapokuja wale wa kukuvunja moyo, wanapokuja wale wa kukatisha tamaa, wanapokuja wale wa kukuzomea, unaambia ndio najua wamepandishwa cheo wengine, lakini kaa kimya, majira yangu yanakuja, wakati wangu unakuja. Oh, ninajua fulani anaolewa, mwambie ndio najua harusi yake ni kesho, lakini kaa kimya, ninajua wakati wangu wa kuvaa shera unakuja. Haleluya, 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 haleluya. Unaambia kaa kimya, my time is coming, wakati wangu unakuja, nitavaa suti, nitaitwa bwana harusi. Najua ulinikataa kwa sababu sikuwa na fedha, najua ulinikataa sababu sikuwa na elimu, lakini wakati wangu unakuja ambako Bwana ataleta anayefanana na mimi. Haleluya. Sikia, nataka asubuhi ya leo twende mbele za Bwana. Wewe ambaye umekaa hapo, unajua maisha yako, unajua unapita katika hali gani, unajua vifungo gani vimekufunga, unajua changamoto ngapi ziko zinafuatilia maisha yako. Nataka tuambie Bwana, mwambie Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ukanitoe, ukanitoe, ukaondoe kila huzuni kwenye kila eneo la maisha yako. Naomba simame. Wote tubaki huko, nataka tuombe, wote nataka tuombe. Haleluya. Niongezee background. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako mchana wa leo. Nahitaji msaada wako ukapate kunitoa kwenye kila huzuni, ukapate kunitoa kwenye kila huzuni katika maisha yangu.
Katika biashara yangu, katika ndoa yangu, katika familia yangu, katika jina la Yesu, kila vifungo, anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana, anza kusema na Bwana polipo, anza kusema na Bwana polipo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana asubuhi ya leo. Yeremia alipewa mamlaka ya kung'oa na kupanda. Unapong'oa, unapoharibu, unapovunja, unaposambaratisha, usisahau kutamka. Anza kutabiri juu ya maisha yako, anza kutamka juu ya maisha yako, anza kutamka jambo jipya, anza kutabiri juu ya maisha yako, maana wewe ni nabii wa maisha yako. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni katika uwezo na nguvu zako. Baba, ni katika rehema na fadhili zako za ajabu. Roho Mtakatifu, Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni katika uwezo na nguvu zako za ajabu. Baba, ni katika rehema na fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo, ninasambaratisha, ninabomoa kila mamlaka za giza, kila roho chafu, kila vifungo, kila uharibifu. Ninang'oa kila pando, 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 ninang'oa kila pando katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha ya watu hawa, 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 achia maisha ya watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ng'oa kila mamlaka za giza, ng'oa kila pando, ng'oa kila elimu, ng'oa. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunang'oa kila pando, tunang'oa kila uharibifu, tunang'oa kila vifungo. Endelea kung'oa, endelea kutabiri juu ya maisha yako, endelea tabiri juu ya maisha yako, tabiri juu ya maisha yako, tabiri juu ya maisha yako, tabiri juu ya maisha yako. Mwambie Bwana lile ambalo tamani kuwa anafanya, mwambie Bwana. Tunabomoa, tunabomoa kila mamlaka za giza, tunavunja kila nira, tunavunja kila vifungo, tunaachilia uwezo wa kiungu, tunaachilia neema, tunaachilia nguvu mpya, tunaachilia uwezo mpya, tunaachilia mamlaka mpya, ikazaliwe, ikatendeke katika maisha yako, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana, haleluya.